Bwana, huku fujo mtindo mmoja. Kizigo kaja juu juu ya kumwona Mwandola. Punde tu baada ya zogo la muda mrefu, Mwanfola hatafukuzwa na kuondoka mahali hapo.
Huku napo ukisikia dunia duara, basi ndio hivi. Kilichomkuta Mapombe kamwacha Sandra, kabaki na Rozi. Leo Rozi kamegeuka, anamtaka mwanaume mwenye pesa. Imebaki majuto tu kwa Mwasipombe. Wahenga wanasema usiache mbachao kwa msala upitao, na siku zote majuto ni mjukuu. Hayo ndo yamemkuta Mapombe.
Huku msibani nako mipango ya ndoa inaendelea. Tunamwona Sauda akiwa na Chenga wakiwa wanaulizana kuhusu mipango ya harusi. Ndipo tunamwona Nilo kumshika mkono Sauda na kumtoa pembeni na kumuuliza kwa nini tusiache msiba upite kisha harusi. Yaani Nilo anamuona shangazi yake mgumu mgumu hivi. Usichokijua kaka Nilo, watu wana mipango yao. Cha kukushauri kazua tu, ukiruhusu waolewe Sandra kuisha habari yake. E bwana, kwa haira Sauda ataanza mdomo wake akimsema Nilo kuwa sikio halizidi kichwa na yeye ni mkubwa wa familia hiyo, lazima ndoa ipite. Nilo atamkatisha na kumwambia kuwa anajua kila kitu, kuwa mama yake yumo ndani. Sauda kwa mshtuko, mara mama Kabichi anaingia na kumdai mjukuu wake, anachosema kuwa Sara azikwe mpaka apatikane mjukuu wake. Hii ngoma sijui mpigaji alikuwa anaipiga vipi, maana watu wanaicheza tu hapoi wala haiboi.
Hakuna mazishi, yaani Sara azikwe hapa na pilau haipikwi hapa, si pilau si biliani, yani hapa leo hakuna kulamba. Mnisikilize mimi, namtaka mjukuu wangu, namtaka mjukuu wangu. Au ndo mmemtoa kikoa, mmemweka humu ndani, anaungana na bibi yake.
Huku kwa Mwandola balaa limezuka, Kizigua anamtuhumu kuwa Mwandola amemuua binti yake. Ndipo tunamwona Mwandola akiwa anamhadisia mkewe juu ya alichokutana nacho msibani na kumwambia mkewe kuwa yeye hajafanya na hawezi kufanya. Mkewe atamuuliza, nani atakuamini kama wewe hujaua kama sio mimi? Kwa sababu mdomo unaumba na kinachotokea kuwa wao wanasikiliza maneno yako. E bwana, Nyamizi atatoa nondo za kutosha. Mwisho atamshauri Mwandola asiwe anatoka nje mpaka hali iwe shwari, vinginevyo watamfanyia kitu kibaya.
Umeshatengeneza vita.
Lakini mimi mke wangu, nadhani unanifahamu vizuri. Siwezi kufanya tukio kubwa kama hilo. Sijafanya chochote, sijafanya kitu.
Huko kwa Baba Suzi, majadiliano ya kutatua matatizo yao yanaendelea. Tunamwona Baba Suzi akiwa anashauriana na Suzi kuwa waende kwa mganga Tano ndio itakuwa mwisho wa matatizo yao, na Suzi naye kuahidi kuwa hatamfanyia kitu kibaya Samlata huku bwa. Sijui wakati wanaongea yoyote, kumbe Samlata anawachungulia na kuwasikiliza wanachokiongea, lakini anaposikia mganga Tano tu sura yake imejaa na uoga sana. Mwisho tunamuona Suzi akiambiwa amlishe Eni Eni, na Suzi ataanza kudekadeka pale, si unajua tena mtoto kwa baba akui.
Kwa hivyo mimi ninachojua, aliyezoea kunya pembeni wagahanyi mara moja atataka kurudia tu. Sasa tufanye jitihada za makusudi kabisa, tumtafute mzee Tano. Tukifanikiwa kumpata mzee Tano, ndio itakuwa mwisho wa haya matatizo.
Sailata analeta mazoea sasa. Huku anapoelekea ni kama ananishika makalio, na ninaahidi nitamuonyesha.
E bwana, huku napo tunamwona Mapombe akiwa amekutana na yule binti na atampa ushauri kuwa asiruhusu Sandra aolewe na Machibia maana atakufa. Mapombe atakuwa kama elewi hivi, ndipo ataambiwa kuwa hiyo ndo ina mpango wa kumuua Sandra, hivyo usiruhusu ipite maana Sandra atakufa. Mapombe atashangaa kisha atakimbilia kwenye tukio. Yaani stori ni bonge la stori ambalo linaweka watu kwenye hali ya uhalisia.
Tumpe pongezi sana Mr. Tano. Tuyaache hayo, tuendelee mbele sini na
Na Machibe atakufa.
Bado unanichanganya, sikuelewi hata kidogo. Kivipi yani?
Sauda anataka kumuua Sandra na ndoa iliyopanga sio halali.
Samlata ye kwake ni majuto tu, kila siku vilio, lakini juu ya yote aachi uchawi, yani umama mchawi hatari. Tunamwona akiwa amekaa mbele ya nyumba yake na kuwaza na kuwazua juu ya matatizo ya mwanaye, mpaka sasa hapati jibu. Mwisho atainuka na kuingia ndani.
Mpendwa, kabla tujaendelea mbele, nikukumbushe kusubscribe, na kama una muzio haja subscribe, mwambie afanye hivyo, ajiunge na sisi katika chaneli ya Kijanja, lakini pia tukufikisha subscribe 1000.
E bwana, huku msibani usiku tunamwona mlevi akiwa na machibia wakiwa wanazungumzia misiba isiyoisha kila siku. Mara tunahamishwa na kuonyeshwa Mama Kabichi akiwa anatoroka na mwili wa Sara, mara ghafla anakutwa na Sauda. Je, mpendwa, unajua nini kitatokea juu ya hii vita ya kiti cha kichawi? Vipi ishu ya Nilo? Je, vita ya Mwandola na Kizigo? Usisahau kuhusu wake zake Tanu na Vava. Tukutane sehemu inayofuata, itatupa mjibu ya haya yote. Jina langu ni Suna Mzawa Pro. Asanteni mpaka wakati mwingine.